Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni mwishoni mwa mwezi Oktoba zilitoka taarifa juu ya kifo cha mtoto Ifeanyi, mtoto msanii Davido pamoja na Chioma ambaye alifariki akiwa na umri wa miaka 3 kwenye bwawa la mjengo msanii Davido. Na taarifa ambazo zimevuja siku ya jana ni kuwa Davido pamoja na Chioma mwezi huo tarehe 6, yani siku 6 baada ya kifo cha mtoto wao, waliamua kufunga ndoa ya siri, ndoa ya kimila kwenye mjengo wa baba mzazi wa msanii Davido huko Nigeria. Haya ni maamuzi ambayo waliamua kuwafikiana wawili hawa ama kuyatimiza, kwani mpango huu walikuwa nao mwaka 2023, yani kuwa ndio mwaka ambao walipaswa kufunga ndoa, lakini Davido akaamua kuyafanya maamuzi haya ya haraka kwa sasa baada ya Chioma kumshawishi kuwa hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kuwaunganisha kwa pamoja baada ya kifo cha mtoto wao, na kuamua kuyachukua maamuzi haya mapema ipasavyo, ni tarehe 6 mwezi huu. Taarifa hizi zimevujishwa na watu wa karibu wa wawili hawa, na kuwa siku hiyo ya ndoa hii ya kimila ambayo ilifanyika ni watu wachache tu ambao walihudhuria, upande wa familia pamoja na marafiki, na kuwa hakuna mtu yoyote ambaye aliruhusiwa kuingia na simu ama kamera kwa ajili ya kuchukua tukio hili, na kuwa baada ya ndoa hii ya kimila kufanyika, wana mpango wa kwenda mahakamani kukamilisha masuala yote ya ndoa yao. Kitendo hiki ambacho ameamua kukifanya msanii Davido kufunga ndoa kwa sasa na Chioma ni kama sehemu ya kumpunguzia machungu Chioma, ambaye yeye huyu alikuwa ni mtoto wake wa kwanza, licha kuwa kwa Davido alikuwa ni mtoto wa kwanza wa kiume na alikuwa ni mtoto wa nne. Chioma alihitaji kuwa assured ya kwamba yupo sehemu sahihi kwa msanii Davido baada ya kuondokewa na mpendwa wao. Ukiachana hilo pia, siku ya jana Novemba 13, album ya A Better Time ilikuwa imetimiza miaka 2 tangu kuachiwa kwake, na ni album ambayo msanii Davido alilihusisha cover ya album hii akiwa na mtoto wake huyo Ifeanyi ambaye kwa sasa ni marehemu. So album hiyo tayari imekwisha kutimiza miaka 2, ilitoka mwaka 2020 Novemba 13. Na sio hivyo tu, imetajwa kuwa Chioma kwa sasa hali yake ya kiafya, ni upande wa mwili wake amepungua pakubwa sana, na hii ni kutokana tu na pigo hili ambalo amelipata la kuondokewa na mtoto wake. Na imeelezwa pia siku kadhaa kabla ya kifo cha mtoto wake, chumba ambacho huwa anatumia kulala kiliungua na moto, na kudaiwa kuwa tangu tukio hilo litokee na mpaka sasa uchunguzi kufanyika bado haijafahamika ni nini ambacho chanzo ambacho kilipelekea moto kutokea kwenye chumba chake. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kinaendelea kumhusu Davido pamoja na Chioma. Hii hapa ni SNS Management.